Marioo kamchukua ALIKIBA, kamchukua Harmonize, kamchukua Rayvanny, kamchukua Diamond, kamchukua na Jux, kamweka kwenye gazeti.
Mfumo wa gazeti.
Marioo ameonekana, kuna picha amesimama na amekaa anasoma gazeti, anamsoma Harmonize, Rayvanny, ALIKIBA, Diamond na Jux, sio? Baada tu ya kuwatazama kwenye ile gazeti, inakuja inaanza verse ya na wapandisha na washusha nacheka kwa dharau, ha ha ha.
Anapandisha na washusha na cheka kudharau.
Ndani ya taifa moja kunaga wafalme wawili, kunakuwa na mfalme huyu.
Mmoja.
Sisi pia tulikuwa tunatamani kuona kwenye video ya Katamu Diamond amekuja na fashion gani. Sasa hiyo fashion ambayo sisi tulikuwa tunasubiria utuoneshe, tayari umesha tupostia picha before. Tuna zaidi ya picha tatu na project ya Meja Kunta Singeli, wakati Best Couple iko hapo, haina hata mwezi. Best Couple haijafanywa promotion ya maana, haina video, hiyo ni failure.
Bana, leo nipo na Dr. Upupu ambaye wengi wanamfahamu. Tunafahamu Dr. Upupu ni mshikaji ambaye pia watu wengi sana wamuona kwenye mitandao ya kijamii akiwa na challenge wasanii mbalimbali, kuwaambia ukweli pia au kuachia na makavu wanaozingua, lakini pia ambao wanafanya vizuri wanapewa maua yao. Nipo hapa naye kwenye Bongo Plus TV, mimi naitwa Riziki Bwana. Stay tuned kwa ajili ya kupiga naye story 1 2 3 kufahamu game ya mziki wa Bongo Flava ipoje na maisha ya wasanii wapoje. Na kwaje brother?
Bwana Mzuka, inakuwaje Bongo Plus kama kawa?
Kama kawa mission aje?
Mzuka mzee, tuko sawa?
Tuko sawa mwanangu. Naona leo umevaa husika kabisa wa Dr. Upupu mwenyewe.
Kidaktari mzee wa kazi, si unajua tunaitwa madaktari, kwa hiyo daktari gani unavaa kibisho? Lazima uwe na koti la kidaktari, so unatibu watu effectively kabisa, yeah.
Okay, bana, moja ya kitu ambacho nakikubali kwa Dr. Upupu, cha kwanza ni moja ya watu ambao pia wanafuatiliwa na watu wengi sana na umeweza pia kumaintain mitandao ya kijamii na watu wanakufuata kama mashabiki zako. Kuna kitu ambacho kinaitwa fear money, kuandafia wasanii ambao unawaambia ukweli sana sana, kwa sababu sometimes inatembea kwenye peji yako kuna maneno fulani unatoa, lakini pia unachana wasanii wengi wengi. Hii kitu hauiandafii kwa maisha yako ya mbeleni na kwenye game yako ambayo unafanya ya utangazaji.
Mimi sihofii chochote, sina cha kukihofia kiukweli, japokuwa kazi yetu sisi unajua ni kazi mpya. Sio kazi mpya actually, ni mtindo mpya wa uwasilishaji wa material, kwa sababu mostly watu washazoea, unaposikia stories za wasanii tunasifia peke yake, hakuna mtu ambaye anaweza akachallenge akazungumza upande wa pili wa madhaifu ya hao watu. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida ambao wanamichezo wengi wamekuwa wakiutumia kuchambua mpira, kuchambua wachezaji. So the same to me, nimeona kwa sababu ya muziki una matukio ya kila siku ambayo kimsingi yana uwezo wa kusimuliwa na tukapata elimu, tuka encourage watu, lakini vile vile tukawa tunawaelekeza watu namna nzuri ya kufanya muziki wao ili waweze kupiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nimeona nifanye, japokuwa it's true challenge ni nyingi. Anapotokea unapomwelekeza mtu kitu kuhusu jambo fulani, hasa msanii, ukimsifia atafurahia, lakini once utakapomkosoa hawezi kufurahia. Kwa hiyo nakutana na hivyo vitu, watu wanakuja DM wengine, saa nyingine wasanii wenyewe, lakini wakati mwingine watu wao wa karibu. Kwa hiyo vitisho vya namna hiyo vinapatikana, na tunamwomba Mungu tu kaka, kazi yote ina hatari. So mimi sina ujanja mkubwa kiasi hicho, maisha yangu ya kawaida ni mtu wa mtaani, kila wakati naishi mtaani. Mungu ndo ananiongoza na nafikiri Watanzania wanaona nia njema ya hiki ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo lengo sio kumtangazia mtu ubaya, sio kumharibia mtu, bali ni kuirekebisha industry. Na namshukuru Mungu kiukweli, baadhi ya vitu ambavyo nimekuwa nikivizungumza kuna wakati vinafanyiwa kazi. Yaani unaona watu hawatakujibu, lakini vile vile mashabiki watakomind wa hao wasanii, kwa sababu mashabiki always wanataka msanii wao umzungumzie tu vizuri. Ukizungumza upande wa pili anaona wewe una chuki naye, while not. Na wasanii hao kuna wakati wanapofanya vizuri na kuja nazungumza mazuri yao. Kwa hiyo unakuta tunafanya vyote, hatupo kwa ajili ya kumsema msanii mmoja tu kwa mabaya. So obvious, mimi namshukuru Mungu na Mungu ndo ananilinda kaka.
Okay, umezungumzia pia kuna wasanii wengine ambao wana shout out kitu ambacho wanakifanya. By the way, kuna vingine negative lakini pia kuna vingine ni positive kwa ajili ya kurekebisha pia wasanii ambao wanafanya. Unahisi kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo umeanza kufanya, kuna kitu ambacho umekiona kimegain au umekishape kwenye mziki wa Bongo Flava, kulingana na effort yako ambayo umeianza kutoka mwanzo mpaka sasa hivi watu wanavyozidi kufuatilia na matusi yanazidi kuendelea pia?
Yeah, namshukuru Mungu, vitu vinabadilika, vitu vinabadilika vingi kiukweli, na unaweza ukaona progress kwa sababu kama hakuna impact yoyote, hata hao wasanii ambao nawazungumzia, wale ambao wana mentality chanya, wasingekuwa wananifuatilia kwenye mitandao yangu. So tazama namna ambavyo since nimeanza kufanya engagement ya watu ambavyo inaongezeka, inaweza ikawa tukasema okay, labda pengine sio kwa wasanii, lakini hata mafansi wa mziki, ona namna ambavyo wanafuatilia, japokuwa wapo watu ambao wanaona ah, mimi bwana mieyusho, kuna watu wengine wanaona huyu mtu yuko sahihi.
Yes, sahihi.
Kwa hiyo ni mitazamo, kila mtu anakuwa na kwake. Tazama pia namna ambavyo hawa wasanii wenyewe pia wananifuata kwenye mitandao yangu. Mtu kama Diamond anachukua hatua ya kukufollow, sio jambo dogo, unanielewa. Mbosso, wengi wako wengi. Kwa hiyo wenyewe pia wanapenda kuona kitu ambacho mimi ninafanya, na hiyo unajua, Dr. Upupu amekaa ni mtu ambaye ukinifuatilia mimi msanii yote unajipima. Mimi natumika kama kipimo kwa sababu niko mkweli, black and white. Ukikosea nitasema, ukifanya vizuri nitazungumza.
Zungumza ya.
Kwa hiyo wananitumia kwenye mtindo huo like okay, mimi mwenendo wangu upoje? Ngoja nimsikie Dr. Upupu anazungumza nini. Na sio chuki. Yaani naomba tu watu waelewe, hatuzungumzi chuki, tunazungumza kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo impact ni kubwa, nakutana nayo hiyo. Vile vile ona, mimi nikwambie, nishawahi kulia sana na Harmonize kuhusu issue ya management.
Acha yeye naisikiza sana.
Nilizungumza tena, nilikuwa naizungumza kwa lugha ngumu kiasi kwamba
Kwa mkazo zaidi.
kwa mtu akiangalia anaona ai, jamaa huyu ana chuki na Harmonize nini? Lakini bro, sio chuki. Mimi Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao nawakubali sana kwa sababu uwezo wake ni mkubwa, anaandika sana, anaimba sana, unanielewa? Lakini nikiona kuna challenges na zipo ndani yake, mimi inaniumiza kwa sababu natamani kuona extra akifanya vitu vizuri zaidi ya vile. Kwa hiyo nilishaliaga na Harmonize kuhusu management way back, muda mrefu. Akakaa kama miezi miwili mbele akatambulisha uongozi mpya, management mpya ambayo
Kwa hiyo wanasikia na wanaona, kwa hiyo wanachukulia tu muda alafu wanachange.
yes brother, wanafanyia kazi na sio tu kwenye mabaya, hata kwenye mazuri. Mimi nimezungumza mambo mengi kuhusu Mbosso, kuhusu EP yake, na nawaeleza namna ambavyo msanii unapaswa kufanya promotion kama uliondoka kwenye game unataka kuja na comeback, ni kwa namna gani ufanye. Kwa hiyo ni elimu hizo, namna gani msanii inabidi utunze chapa yako, ulinde brand yako, kwa sababu ndo zinaleta pesa, na zizungumza hizo zote, unanielewa? Kwa hiyo ni tupo kwa ajili ya kujenga na wala sio kubomoa.
Bana, kitu ambacho pia umekizungumza ambacho nimekinoti, msanii Diamondplatnumz ambaye pia ndo nimeona kwa mara ya kwanza msanii kumfollow au kumfuata mtangazaji kwa namna credit ambazo unazitoa kwa wasanii mbalimbali, lakini pia nikupe congratulations, ni mshikaji ambaye pia una balance mizani black and white kama ulivyosema Dr. Upupu, na leo umevaa husika kabisa. Cha kwanza yeah, bwana, kupitia mitandao yako ya kijamii, nikiwa na maana IG, Instagram, kuna moja kati ya posti ambayo uliposti na ukazungumzia mziki wa Diamond wa kipindi cha nyuma kidogo ambaye ilifanya na BN Katam, na kitu ambacho pia umekikosoa au umetoa maoni kulingana na watu ambavyo walivyokuwa waelewi ni kuhusiana na nguo ambazo umezivaa. Ni kwamba comment yako ilikuwa ni kwamba zile nguo ambazo umezivaa zinapoteza ladha kabla ya mziki kutoka, na kweli tulivyoona mziki video, official video ilivyotoka, mapokezi yalikuwa madogo sana, tofauti na ngoma audio ambavyo ilivyopokelewa na watu walivyokuwa wanatazama BN na Diamond, kwamba mwendelezo wa Diamond ni kwamba siku moja viewers milioni 1 ndani ya siku video, na wewe ukatoa maoni kama yale. Hichi ulikiona vipi mpaka ukaamua utoe maoni kama yale, na uliona kwamba wasanii wakifanya wakiwazoesha mashabiki baadhi ya picha au baadhi ya klipu ambazo walikuwa wanashoot kwenye behind the scene inakata kwa namna gani?
Yes, big time. Mimi as you said, sasa unaona eh?
Watu wananiambia haja amsemi Diamond, hajawahi kumkosoa Diamond, anamsifia tu always. Lakini wanaonifuatilia mimi wanajua mimi huwa nazungumza, hata Simba anapokosea nazungumza, haijalishi amenifollow ama hajanifollow. Na hiyo itamsaidia hata yeye kwamba anapokea pia baadhi ya maoni ambayo anatakiwa kuyafanyia kazi. Kwenye issue ya picha, it's true. Unajua mimi kwa kiasi kikubwa vitu vingine ninavizungumza by experience. Navizungumza kama binadamu wa kawaida kabisa ambaye ninatazama video, ninashabikia mziki mzuri, naboreka pia kuona kitu ambacho hakiko vizuri, unanielewa? Kwa hiyo kwa issue ya picha za Diamond, honestly speaking, sio tu Diamond, msanii yeyote, hii iwe funzo. Unapofanya video, kutanguliza zile outfit ambazo umeshiriki zimetokea kwenye video, inapoteza exclusivity kwenye macho ya mtazamaji. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, kabla video haijatoka ya Katamu, mashabiki wengi wa muziki, watu wengi walikuwa wanasubiria kuona Diamond amefanya nini kwenye video. Yaani kuna ile hamu ya kusubiri, unanielewa? Si tunamjua Diamond ni mbaya kwenye video? Kwa hiyo kila mtu anasubiria Diamond safari hii atavaa nini. Kwenye kusubiri, watu wanaangalia fashion, watu wanaangalia location, watu wanaangalia uchezaji, zile dancing styles, umeelewa? Sasa ni sawa na unafanya video unatuwekea style za kucheza ambazo tayari ulishazionyesha huko nje. Manake sisi tunaona kawaida ikitoka, unanielewa? Kwa the same to outfit. Outfit ni sehemu muhimu ya video. Ni fashion hiyo. Kwa hiyo sisi pia tulikuwa tunatamani kuona kwenye video ya Katamu Diamond amekuja na fashion gani. Sasa hiyo fashion ambayo sisi tulikuwa tunasubiria utuoneshe, tayari umesha tupostia picha before. Tuna zaidi ya picha tatu. Kuna picha amevaa ile ya mavazi yake, jeans zile, yuko na BN ambayo ndo alisema nini collab inakuja.
Jeans fulani
Kuna picha alipiga akiwa na sweta lile jeusi na lens kwenye macho.
fulani na nili
Kuna picha alipiga yuko Fox anafanya interview Fox 5, ile t-shirt ni
fulani kibano fulani
kama kisweta hivi kimembana cha rangi ya kijivu.
cheupe cheupe.
Zile zote zimeonekana kwenye video. Kwa hiyo ni muhimu sasa kwa wasanii wetu ikifika swala la wanapotaka kuja kutoa picha zile za kutambulisha kolabo ama ngoma zao, waende studio wafanye photoshoot maalum kabisa za kushare, tofauti na mavazi ambayo yataonekana kwenye video. So kwa kufanya hivyo inampa hamu mtazamaji like okay, hii video ni mpya na tunaona kitu kipya, lakini inapelekea pia hata views kuongezeka kwa sababu watu hawatochoka hiyo video kwa haraka, kwa sababu vitu vingi ni vipya. Kwa hiyo mtu anaweza kuangalia video zaidi ya mara 10, unanielewa eh? Kwa hiyo ukishare the same picha ambazo umeshare kwenye mtandao wako na kwenye video tunaziona zile zile, mtu akiangalia mara moja tu tayari anakinai, macho yake yanashiba kwamba okay, hivi vitu pia anahisi kama alishaiona kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo ni vitu muhimu na ni vitu vya kukumbushana tu ambavyo msanii yeyote anaweza akafanya mistake.
Ya, uhalisia lazima uzungumzwe, na hiyo tumeiona pia kwa wasanii wengi sana, na hii so special kwa Diamond tu, wasanii kibao ambao wanafanya hivi.
Ni kweli, yani huo ni ujumbe wa wasanii wote ambao wanafanya mziki, wasitupe zile exclusivity za kwenye video. Audio ni sahihi, audio haina shida, haina shida. Kwa mfano umeona ile Down Down Down, Diamond alianza kuipiga Nigeria kwenye harusi ya Jux, umeelewa? Wakati wapo club pale ilipigwa kile kionjo Down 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 na final imetoka. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza catching point kwa attention kwa watu, hata inapotoka watu wanaimba nayo. Lakini kwenye issue ya outfit sikubaliani nacho.
Wanazingua.
Wanazingua big time.
Ya, okay, basi hamna noma. Cha kumalizia pia tukirudi kwenye kibongobongo, tunafahamu kwamba siku hizi katikati hapa msanii Marioo amefanikiwa kutoa jambo lake movie, watu wanaita movie sana, lakini pia kwenye maoni ya watu mi napenda sana kufuatilia maoni ya watu kwa sababu asilimia kubwa sana watu ambao wanatoa maoni ni mashabiki ambao wanaelewa pia mziki mzuri sana. Watu wanajaji kuhusiana na ubunifu wa Marioo, pengine wasanii ambao wametumika Zipo pande mbili, wanasema pengine wasanii ambao wametumika ni moja kati ya wasanii ambao tunawaweka kwenye video yetu ili mvuto wa video uwepo, lakini upande wa pili wanasema pia Marioo ana namna yake ya kuwaweka wasanii kwenye ile video, pengine ana kitu ambacho anamaanisha wakiunganisha doti pamoja na baadhi ya clip ambazo zilikuwa zinaonyeshwa kwenye video ambayo akiwa anavalishwa crown. Wengi wanasema maybe inaweza ikawa pia upcoming Kings inaweza ikawa ni Marioo, lakini watu wamechukuliwa kama kushuti ngoma, lakini watu hawafahamu vitu vilivyofanyika ndani. Ni kwamba kuchukuliwa mtu mmoja kwenye location tofauti tofauti, alafu zikiunganishwa baadaye wasanii ndo wanajua kwamba kumbe ngoma ilikuwa inamaanisha nini. Hii kwako take yako ni ipi, Dr. Upupu? Kitu gani ambacho umekiona kina maana tofauti na watu ambavyo wanachukulia? Maana wengine wanaona kama bonge moja la creativity ngoma kali, lakini kwa upande wa pili watu wanapuuza kabisa mawazo yao na kuangalia soko la muziki jinsi ilivyo kwa Marioo, ilivyo take ile attention ya watu.
Marioo ni one of the best musician kwa sasa hivi. Marioo ana uwezo mkubwa sana kwenye eneo la muziki na amefanikiwa. Video ambayo ameitoa sasa hivi, ha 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 inaitwa, anacheka ile. Ile video, honestly speaking, ina ubunifu mkubwa sana. Na ile ni movie. Mimi hapa mpaka sasa hivi kwa ubunifu ule, kama mambo yatabaki vile vile, Marioo, video ya Marioo inaweza ikawa ndio video bora ya mwaka.
True.
Trust me brother. Kwa mfululizo wa video zote ambazo zimetoka hapa. Yaani hiyo mkubali mkatae. Kwa sababu video tunaangalia nini? Video tunaangalia ubunifu. Ubunifu umetumika 100% kwenye video ya ha ha ha. Na kila mmoja anakubali, sio mimi tu. Watu wengi wanaizungumza. Ubunifu ni upi? Tazama namna ambavyo amevunja rekodi ya kuwashirikisha, kuwa insist mastar, wasanii wote wakubwa Tanzania. Wachache sana wamekosekana, lakini mostly wameapia kwenye video ya Marioo. Sijui kama umeelewa.
Nakuelewa.
Angalia scene ambazo Marioo amezishoot. Kuna scene moja ameiachia hivi karibuni hapa. Alikuwa ile yupo kwenye gari, alafu anaimba, anaonekana amelala.
Yeah, of course naipata hiyo.
Unanielewa? Ni mazingira hatarishi sana amerekodi, lakini ndo video ambayo, ndo scene ambayo mimi binafsi ni scene yangu pendwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo video ina ubunifu mwingi na mafanikio yake kiukweli yapo kwenye eneo hilo. Inawezekana kabisa ikaenda kushika nafasi za juu. Inaweza kawa ndo video namba 1 nchini Tanzania hivi recent, kutokana na huo ubora ambao mimi nakwambia. Hiyo AB Marioo kwenye ile video kuna namna ameonesha disrespectful kwa waliotangulia.
Kwa majani. Of course.
Mnisikilize vizuri, na nawaambia watu kila wakati, napaswa muwe na ubongo mpana sana kumuelewa Dr. Upupu, unless otherwise huwezi kunielewa.
Si ndio?
Yes. Kwa nini nasema Marioo amewakosea heshima mabrother ambao wametangulia?
Kwa nini?
Ile ngoma inaitwa ha ha ha. Ha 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 ni kicheko. Kwenye ile ngoma Marioo lyrics anasema nawapandisha na washusha, nacheka kwa dharau, ha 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 ha. Hiyo kwanza ikumbuke hiyo lyrics za audio. Nawapandisha na washusha, nacheka kwa dharau. Nawapandisha na washusha. Marioo kwenye scene ya kwanza kabisa, shot ya kwanza, Marioo anavalishwa crown na wazee wa kimila. Kwa nini nasema wazee wa kimila? Wale watu wanaonekana ni watu wanaofuata tamaduni, mavazi yao wamevaa kwa culture ya Kiafrika. Sijui umeelewa?
Anakuelewa vizuri.
Marioo amevalishwa crown. Crown manake ni ufalme. Ndani ya taifa moja hakunaga wafalme wawili. Kunakuwa na mfalme huyu.
Mmoja.
Mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania hapa tunajua ni ALIKIBA. Na mpaka leo bado hiyo crown ameishikilia. Kama anastahili kuendelea kuishikilia ama aigawe, mimi hiyo sasa siwezi kuiongelea kwa wakati huu. Lakini ucrown tunajua uking ni wa ALIKIBA.
Akiba ya saini.
Kwenye ile video Marioo kamchukua ALIKIBA, kamchukua Harmonize, kamchukua Rayvanny, kamchukua Diamond, kamchukua na Jux, kamweka kwenye gazeti.
Mfumo wa gazeti.
Marioo ameonekana, kuna picha amesimama na amekaa anasoma gazeti. Anamsoma Harmonize, Rayvanny, ALIKIBA, Diamond na Jux, sio? Baada tu ya kuwatazama kwenye ile gazeti, inakuja inaanza verse ya na wapandisha na washusha nacheka kwa dharau, ha ha ha.
Anapandisha na washusha, anacheka kwa dharau. Hiyo ikiwa na maana gani hiyo?
Hiyo haihitaji ufafanuzi kwamba nakupandisha na kushusha nacheka kwa dharau.
Ukiunganisha na gazeti sasa.
Sasa connect na gazeti, connect na ile crown ambayo yeye ameanza kuivaa mwanzoni. Unaelewa brother? Unaelewa? Kwa hiyo hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Marioo anamaanisha mimi sasa hivi ndo mfalme wa muziki. Hawa ambao mmewaona hapa, mimi nawapandisha na washusha na wacheka kwa dharau. Kwenye ile video anaonekana Mwijaku na Baba Levo. Wenyewe wanasema wanajiita machawa, japo mimi lineno sipendi kulitumia. Wacha niwaita wapambe wa wasanii wao wakubwa. Kwa hiyo mpaka wapambe wao ambao wakati wote wamekuwa wakiwazungumza vizuri, Diamond, tuko Baba Levo, tuko na Mwijaku pale yupo Harmonize na ALIKIBA. Yeye wote hawa amewaweka kwenye same page, anawapandisha, anawashusha, anawacheka kwa dharau. So Marioo amejipa uking bila maneno, katumia vitendo kwenye video mpya ambayo ameitoa. Sahau kuhusu hiyo. Kwenye video ya Marioo nimesema kuna wasanii wote wakubwa Tanzania, wachache wamekosekana. Ndo video ya kwanza iliyobeba wasanii mastaa wengi zaidi wa muziki. Kajivalisha ufalme na wapandisha na washusha na cheka kwa dharau. Kwenye ile video Marioo kawakusanya wa mastaa wote wakina sijui Jay Melody, sijui Money Central Zone, Vanilla, Ibraah, unaelewa? Wote wameparticipate. Maana yake ni nini? Yeye tayari ameshajipa ufalme. Ukiwa mfalme manake wewe unakuwa una empire yako. Ufalme ni uongozi, unawaongoza watu. Kwa hiyo Marioo alichomaanisha yeye anaongoza watu wote wale ambao wamewaweka, yeye ndo mfalme wao.
Kwenye list ambayo amewataja kwenye ngoma pale.
Sio tu kuwataja wanaoonekana kwenye video. Yeye ndo nani? Yeye ndo mfalme wao. Maana ya mfalme kaka ni kiongozi.
Kiongozi.
Kwa hiyo kama kiongozi alichomaanisha mimi nawaongoza hawa wote mliowaona humu. Ndio maana nikasema kwamba inawezekana kuna msanii angekuwa pengine amegundua nia ya Marioo kwenye ile ngoma. Si ajabu wengine wasingekubali kuingia. Kwa sababu ile video imempandisha hadhi Marioo, naomba uzingatie hiyo. Imempandisha ranki Marioo ya kutoka msanii wa kawaida mpaka kwenye ufalme. Ndani ya ufalme amewaambia mabrother, nyinyi muda wenu tayari umeisha, mimi ndo nipo, na kuna kompetita wake wengi ambao wameingia mle ndani na yeye anabaki kuwa yupo juu. Siko umeelewa brother? Kwa hiyo ni akili kubwa sana ambayo jamaa ameitumia iliyowashinda wasanii wengi kungamua mapema kwamba sisi tunahusishwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kupitia video ya Haha Haha, Marioo ndo mfalme mpya wa muziki wa Bongo Flava.
Acha mambo yako.
Kwa mujibu wa Marioo, kutokana na video yake, yeye ni mfalme mpya kwa sababu vitu vyote viko wazi vinaonekana. Kavalishwa crown ya ufalme, kawasoma watu kwenye gazeti, lyrics ya ngoma zake unaona, anacheka kwa dharau, unawapandisha na washusha. Nani anampandisha na kumshusha?
Kwa hiyo hapo ni wachache sana walioshtuka kwamba video ile ilikuwa imededicate kwamba yeye ni mfalme wa Bongo Flava, lakini pia wengine wanaosema kwamba ni creativity na ubunifu wa video kali tunaviwekaje, ni vyote kwa pamoja kaua ama kuna kimoja ambacho alikuwa anakiangalia sana kwa umakini?
Kaka, vyote kaua. Marioo akili kubwa. Yaani mimi yote anayazungumza haya, sizungumzi kwa ubaya. Kiukweli ni akili kubwa. Yaani inawezekana kwenye video ambazo za Tanzania hapa, kati ya wasanii ambao wamefanya video kali ya ubunifu na yenye kufikirisha, ya Marioo inaweza kuwa ya kwanza. Ndio maana mimi nimesema ile video sio ya muziki wa Bongo Flava. Ile video ni ya wana hip hop. Hip hop muziki wake ni wa kukufikirisha wewe, unatafasiri vitu. Ukitazama kitu unaweza kudefine zaidi ya kitu Kimoja. Ndio kitu ambacho Marioo amekizungumza. Kwa hiyo sasa hivi kuna mtu anaweza akaja akwambia kuwaweka wale wasanii anamaanisha wasanii waungane, love, upendo. Lakini upendo gani ambao yeye anajikweza yuko juu, wengine wako chini?
Namna upendo kama huo.
Kaka nielewe, haupo. Kwa hiyo Marioo kawapigisha shoti wenzake, wamejaa kwenye mfumo. Video hapo limetoka na linafanya vizuri. Sasa sijui ndugu yangu aliongea na bwana mfalme Alikiba amwachie huo ufalme ama vipi, I don't know. But mpaka hapa tulipofika Marioo anashinda point 3.
Waelewe tu kwamba baada wengine wanazungumza kwamba baada ya tumalizie, ndugu yako Harmonize ulikuwa unamzungumzia sana na kumsema sana kwa ajili ya management na namna ya kupangilia biashara kimziki, na kizuri tunaona anabadilika. Pengine kazi anaziona lakini kukuambia ndo inakuwa ni ngumu sana. Baada ya ngoma yake ambayo ninaweza nikaisema kimataifa pia ambayo imeifanya Best Couple na Rude Boy au Soba na ise bonge moja la ngoma watu wanaenjoy nao, lakini pia watu wanamlaumu kitu ambacho umekifanya baada ya ngoma hata wiki tatu mbili tatu hazijakamilika umekuja kuachia singeli. Hii kibiashara ya mziki au kukuza brandi hii inakaaje sana sana?
Yeah, mimi nilifurahi Harmonize kuja na management na ilikuwa ndoto yangu mimi kama ambavyo nilikuwa nimeipigania before, like Harmonize inabidi awe na management ili asimamie muziki wake vizuri. Wasanii wote wakubwa duniani wanatumia management kuwaongoza. Huwezi ukafanya kitu kwa mawazo yako wewe mwenyewe. Na nampongeza kiukweli kwa sababu anasikiliza. Kwa hiyo hata ujio wake wa management ambayo aliitambulisha miezi kadhaa nyuma, lakini na Miss Brown ilikuwa perfect kabisa. Sasa management ishatambulishwa. Nadhani kitu pekee ambacho Harmonize anatakiwa kukifanya muda huu ni kuipa meno management isimamie, iwe na maamuzi, iwe ina shauri, iwe inatoa kauli. Kuja na project ambayo ya singeli tena sasa hivi ya kushirikishwa na Meja Kunta to me na Meja Kunta, wakati kuna Best Couple ambayo inahitaji bado promotion ya maana ili mziki wafikie watu wengi zaidi. Haijatoka video bado, una accept collab ambayo Harmonize haitompa faida yoyote. Meja Kunta, sorry, usichukie, lakini ndio ukweli. Ni wewe unahitaji energy ya Harmonize ili uweze kufanikisha mambo yako. Harmonize hanufaiki na chochote kutoka kwenye collab ile. Na nilichokuwa nafikiria ni kwamba wakati huu alipaswa awekeze muda wake mzuri kwenye kuipromote zaidi Best Couple. Nilisema Best Couple sio mziki ambao utafanya vizuri nje kwa sababu ya sioni hiyo test kama ambavyo miziki mingine inatoboa. Kwa hiyo hata kama alikuwa anaona labda project ya Best Couple haija shoot sehemu ambayo yeye alikuwa anataka ifike, nadhani ulikuwa wakati wake sahihi wa kutafakari aje na project ipi ambayo itakonka mashabiki wa muziki wa Tanzania, lakini sio kuja tena na kolabo ya msanii wa Singeli. Unatoka kwenye upande wako wa muziki ambao wewe ulikuwa unaufanyia kazi na unauhudumu. Hiyo kiukweli mimi sikubaliani nayo, na still naendelea kumshauri Harmonize. Management ameitambulisha, management ifanye kazi yake. Mimi natamani kuona baadhi ya vitu vinaenda systematically kama msanii ambaye tunategemea matokeo makubwa kutoka kwake. Lakini kuja na project ya Meja Kunta Singeli wakati Best Couple iko hapo, haina hata mwezi, Best Couple haijafanywa promotion ya maana, haina video, hiyo ni failure.
Kwa ujumla kabisa tu, neno lako moja la mwisho kwa kumalizia malizia kwa wasanii wote wa Bongo Flava ambao pia unawapa maoni yao, lakini pia kuna wengine nafahamu wanakufuata DM na wana catch kwa kitu ambacho unakizungumza, maybe kiwe kizuri au kibaya. Unawaambia nini na wajirekebishe kwenye upande gani katika mziki wa Bongo Flava na Tanzania kwa ujumla, ili mziki ufike sehemu ambayo Watanzania pia wanataka kuona mziki ufike?
Mimi kitu changu kikubwa kabisa ambacho nina waomba tu wasanii wa Bongo sasa hivi watambue kitu kimoja. Shout out kwa Rayvanny. Vanny Boy ni moja kati ya wasanii ambao, yaani unajua Vanny Boy anaweza kawa ndo namba 2 kutoka Diamond, anafuata yeye kwenye eneo la kuitengeneza na kulinda chapa yake. Brandi, lifestyle brother. Narudia, brandi na lifestyle yako wewe ndo itakupa pesa. Kwenye swala la muziki kuna kufanya muziki Na kuna kupata deals pamoja na endorsement. Mziki hautokupa deals na endorsement, mziki hautokupa wewe pesa ya ziada nje. Unapotengeneza chapa yako ndipo ambapo makampuni yanakuja kuwekeza pesa. Unapotengeneza chapa na kulinda brand yako ndipo ambapo unawaaminisha wewe mapromota wakubwa wa muziki wakupe deals, kama ambavyo Rayvanny alienda kufanya show Sudani Kusini.
South Sudan.
Yes, na kujaza watu zaidi ya 50,000 pale katika pale Juba Stadium. Umeelewa? Ile ni lifestyle ambayo amekuwa akiishi. Anaaminisha watu kwamba mimi hapa na uwezo wa kujaza. Sasa kama huonyeshi lifestyle yako kwenye social media, hauonyeshi kwenye maisha yako ya kila siku, msanii unasema mkubwa namba 1 namba 2, unatumia magari ya milioni 20, milioni 30, milioni 40, milioni 100, unatudanganya. Wasanii wakubwa unaona magari wanaotembelea milioni 500, 400, bilioni 1. Kwa hiyo B huko.
B. Nazungumzia B sasa.
Kwa hiyo the way ambavyo unawekeza kwenye hizo chapa zako ndivyo ambavyo makampuni yataamini kwenye wewe, yatakulipa pesa nyingi kwenye uambassador, yatakuita kwenye appearance mbalimbali, kwenye kuzindua brand zao tofauti, na huko ndiko ambako pesa ipo. Muziki una pesa kidogo, pesa nyingi ipo nje ya muziki. Sasa unaifikiaje? Ni lazima utengeneze hiyo chapa vizuri, uilinde ili uweze kupata hizo pesa. Kwa hiyo kaka yangu Jay Melody, Marioo, Mocco Genius, Chino Kid, wote ambao wanafanya muziki, ukishatambulika kwenye industry, tenga budget. Acha umepata pesa yako ya muziki ya mara kwanza unaenda kujenga. Ukajenge vipi? Kama unaamini kwenye muziki kweli, wekeza kwenye branding, kuna pesa nyingi zitakuja. Nyumba watu wanalala kila siku. Nunua chuma kali zipaki pale. Watishe watu. Dunia inataka matisho sometimes, huu mji bila mbwembwe utoboi bro. Yeah, shukrani.
Bwana, big time sana.
Pamoja sana mzee wa kazi.
Pamoja.